Tunaendelea na kipindi chetu na sasa tukaangazie jeshi la kocha Rijkaard na askari wake wa Mwamvuli. Msimu huu timu hii inataka kutoa ubingwa wa ligi ya vijana ambao mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2012 pale kikosi cha kina Sospeter Bajana ilipofanya hivyo. Ili kufanikisha hili, kocha Rijkaard analitegemea jeshi lake kama vijana hawa ambao wikendi hii walipata nafasi kwa mara ya kwanza kuichezea timu kubwa. Vijana hawa ni Adnan Rashid na Ib Kichindo.
Kwanza najisikia furaha sana kufanya mazoezi na timu kubwa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu siku moja na mimi niweze kufanya mazoezi na timu kubwa, kwa sababu kwanza tukiwa ndani humu wakati wa mazoezi ya timu kubwa tuko tunahimizwa lazima tukaangalie mazoezi ya timu kubwa. Kuna wenzangu wanafanya kutoka under 20 walikuwa wanaenda kufanya huko, na mimi siku moja nilikuwa natamani siku moja na mimi nikafanya mazoezi na timu kubwa. Kwa nikiwa naangalia na mimi napata ile furaha ile, nasema siku moja nikiitwa nitafurahi sana nikafanya mazoezi na timu kubwa. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi nilimshukuru Mungu, nikasema yes, naenda kuonesha kitu na mimi.
Wacha supposed to be. Ah, no, wacha. Umeingia mara hiyo moja tunaingia mara.
Baada ya mazoezi na senior, wiki ile ambayo nilifanya mazoezi na senior, kesho yake kukawa kuna mchezo dhidi ya Zimamoto. Baada ya mazoezi na senior, manager akanipigia simu. Akaniita, akaniambia bana, kesho kwenye mchezo dhidi ya Zimamoto na wewe upo, kwa hiyo jiandae kisaikolojia.
Na kwenye mazoezi ya timu kubwa, kwanza kabisa nilivyoenda nilifurahi mapokezi niliyopata kutoka kwa wenzangu akina Idinado. Hao walikuwa kikubwa zaidi ni kwa ugumu kutoka kwenye lugha ya mwalimu, ilikuwa inanichenga kidogo. Kwa hiyo Idinado alikuwa ananifuata mdogo wangu hapa, mwalimu kafanya hivi kafanya hivi, kwa ananielekeza kwenye program ya mwalimu ya mazoezi, alikuwa ananielekeza. Nilikuwa najisikia faraja sana kuona ushirikiano wa wachezaji wenzangu kwenye mapokezi wakati wa kufanya mazoezi. Kwanza kabisa nashukuru nilivyopewa nafasi na mwalimu wakati ananinyanyua kwenda kucheza hiyo mechi, aliniambia kwamba kacheze kutokana na maeneo. We ni winga, ukifika kwenye sehemu ya kupiga cross, piga cross, sehemu ya kuachia moja achia, sehemu ya kudrive drive mpira, hivyo yani.
Nilijisikia faraja kwa siku yangu ya kwanza kujiunga na senior, kucheza friend match kama vile, umeona, yani ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Kipindi tupo vyumbani, nakumbuka kocha mwenyewe alisema, alituambia teacher kwamba mpira ni maisha, umeona. Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa uwanjani kwanza inabidi ufikirie, akili yako iconcentrate na mchezo, upambane kulingana na maisha yako, upambane kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Na mchezaji, sisi kama wachezaji wadogo kama tunataka kuwa professional player inabidi tupambane.
Kwanza kabisa ilikuwa shauku nilivyokuwa naingia, nilikuwa natamani sana nifunge. Nilikuwa natamani sana nifunge. Kuna nafasi moja nilipata, ilikuwa kama dakika 90 hivi za nyongeza. Nilipiga shuti moja hivi ikapita pembeni kidogo mwa lango. Kwa hiyo niliumia sana, nilikuwa natamani sana nifunge hiyo mechi.
Jaribu kuachia mkwaju ule,
Yaani akafanya warm up, baada ya kufanya warm up akaniita mwalimu. Akaniambia niingie, akanipa maelekezo kwamba bana, nataka ukacheze striker. Cheza kuwa free, yani cheza mpira kwenye sehemu ya kuachia achia, kwenye sehemu ya kufanya maamuzi sahihi yaliyokuwa sahihi.
aliwekewa mguu ule, ilikuwa ni mtego.
Kanielekeza mwalimu na nilichukua nafasi ya Kipre.
Mwamuzi aliona akasema nyie acheni.
Nashukuru Mungu nilipata nafasi nikaingia. Alipumzika Kipre, mimi nikaingia ndani ya dakika kama 60 hivi 65.
Amehamisha pande juu kule, kubali kufika, anaingizwa cross ndani ya box, bado nafasi tena. Ayubu Lyanga anachagua kutoa cross kwa Idi Nado, anakuwa ni off target.
Moment ya kwanza ilionifurahisha kwamba kuna mpira alipata Edinado, mimi nilikuwa nimekaa upande wa striker, kwa hiyo nikafungua kwa nguvu, nikatoka spidi kwenda kuomba mpira upande wa namba 11. Nilipofika upande wa namba 11 kule nikawahi mpira, afu nikawa namsogelea defender kwa nguvu, nikapiga pasi kwa Ayubu Lyanga. Ile moment ilinifurahisha sana kwa sababu kwanza nilicheza na nafasi vile alivyonielekeza mwalimu.
Imezibiwa kabisa ile asipite Adinani Rashid Athman, lakini amefanikiwa pambania mpira ule.
Nilifurahi sana kucheza ile mechi. Nilifurahi maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa natamani siku moja niweze kushiriki timu kubwa na kuweza kucheza mechi na timu kubwa. Nilifurahi sana na katika mazoezi na enjoy sana kufanya mazoezi na timu kubwa, maana kuna kitu naongeza na ndoto sana kubwa ya kucheza nje ya nchi.
Zimebaki busara za mwamuzi tu, ni wakati gani umalize mpira. Na dakika 90 zinamalizika za mchezo wa kirafiki, mchezo ambao sina shaka timu zote mbili.
Ushauri wangu mimi kwa wachezaji wenzangu ambao wanapambana, yani kikubwa wasikate tamaa, wamuombe sana Mungu, wapambane, wajitolee. Hicho ndio kikubwa.
Wachezaji majeruhi wa Azam FC ambao baadhi wanaenda Afrika Kusini kwa matibabu wanaendelea vizuri. Mtaalamu wa udhibiti wa majeraha na mazoezi tiba Dr. Christopher Nyoni anaeleza zaidi.
Kwa sasa hivi jinsi tunavyoendelea, naweza kusema kwamba tunaendelea vizuri. Tulikuwa na majeruhi kadhaa, lakini kwa kifupi wanaendelea vizuri na kuna baadhi tayari wameshaanza kujiunga kwenye timu. Kwa mfano Sebu alifanyiwa operation, lakini sasa hivi ameshapata matibabu vizuri, kafanyiwa rehab yake vizuri, na ule muda ambao tulikuwa tunategemea atarudi uwanjani umeshafika, na sasa hivi ameshaanza kurudi taratibu. Wengine ambao wamebakia tuna Maliku pamoja na Bajana ambao walishaenda South Africa wakapatiwa matibabu wakaja kuendelea na rehabilitation. Kwa hivyo tunategemea kuanzia mwezi ujao, kutokana na jinsi maendeleo yanavyoendelea, pengine kuanzia mwezi ujao wanaanza kuanza kurudi mmoja mmoja. Na mwingine aliyobakia ni Navarro. Navarro yeye muda wake bado, kutokana na ile fracture aliyopata kwenye fundo la mguu, yeye muda wake bado, kwa sababu tulikuwa tunategemea pengine itachukua miezi 4, bado yeye inaendelea. Ukiacha hapo majeruhi wengine kawaida ambayo sio ya kuchukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi kwa wale ambao wanachukua muda mrefu ni hao, ukimjumlisha na Alassane Diao ambao alienda kufanyiwa operation toka amerudi sasa hivi ni wiki ya pili, ameshaanza rehabilitation. Huyu tunategemea pengine inaweza kachukua muda mrefu, pengine miezi 6 mpaka 9, itategemea kwa maendeleo yake atakuwa yanaendaje, yani atakuwa na respond vipi kutokana na treatment, lakini si chini ya miezi 6 atakuwa nje ya uwanja.
Basi hadi kufikia hapo tunakamilisha kipindi chetu kwa wiki hii, na kusihi mwana Azam FC kuwa makini kwa sababu wenye chuki zaidi yetu ni wengi sana. Cha msingi, nunua kadi yako ya shabiki wa Azam FC ili uwe mwana Azam FC kamili usiye na shaka. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Chao.